Yes bwana, moto bado unaendelea kuungua. And of course, moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa hivi inazunguka kweli kweli ni taarifa ambayo inamhusu Allan Okello akiweza kuhusishwa na vilabu mbalimbali vya Uarabuni. AS FAR Rabat pamoja na Wydad Club ni moja kati ya vilabu ambavyo vinaelezwa kwamba vimeweza kutuma ofa pale kwa wananchi kuweza kuhitaji ile saini ya Allan Okello. Sasa nimeweza kuzunguka kwa duniani hasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na nikakutana na ukurasa mmoja wa Instagram wa page ambayo imekuwa ikiandika taarifa zote au taarifa mbalimbali za Wydad, ikiwa ni zile tetesi za usajili, lakini pia zile official press ambazo zimekuwa zikitolewa na vilabu, basi wamekuwa wakiziposti. Hiyo page imeweza kukanusha vikali mno kuhusiana na tetesi za Allan Okello kwenda pale Wydad. Hiyo page imeweza kuandika vilabu vingi vya Tanzania vimekuwa vikitumia jina la Wydad kama sehemu ya kuweza kuongeza thamani za wachezaji wao, lakini pia ikakanusha na kusema kwamba hakuna mazungumzo yoyote ambayo yameweza kufanyika mpaka hivi sasa kuhusiana na uweza usajili wa Allan Okello. Sasa sijui kama kuna namna, lakini page nimeona ni page ambayo iko active kinoma na imekuwa ikiandika taarifa nyingi kubwa sana za Wydad, na ili kanusho lake kuna namna linaanza kuleta mashaka, japo pia Allan Okello hajasafiri na timu kuelekea pale Mtwara Lindi kwa ajili ya kwenda kukiwasha dhidi ya Namungo. So kuna namna hapo mambo bado yanaendelea kucheza, lakini kuna asilimia kubwa sana ya dili hili kuweza kukamilika. Huenda Allan Okello akaenda Wydad ama akaenda pale AS FAR Rabat ambapo anaenda kukutana na Pedro Goncalves ambaye alikuwa anakiinua kikosi cha Dar es Salaam Africans kabla ya kuweza kutemwa na kuweza kuacha kikosi chini ya Abdihamid Moalin pamoja na Patrick Mabedi ambao aliweza kuhakikisha timu inamaliza kwenye nafasi ya kwanza na kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. So fahamu tu kwamba kuna view, si ni fan page au vipi, ngoja nitaweka hapo taarifa yake, lakini pia ndicho ambacho nimekuambia kama summary, ndio kitu ambacho kinaweza kilichoandikwa kwenye hiyo taarifa. Imeandikwa kwa Kiarabu by the way, ila sio wataalamu Kiarabu tunakijua pia.